Kwa jina anaitwa Abubakar Kaponta, mwakilishi wa kampuni ya huduma za meli Bukoba. Tunakukaribisha sana. Sisi ni mabingwa wa usafiri na usafirishaji kanda ya Ziwa na Maziwa Makuu, ndio tunaomiliki meli ya New Victoria hapa kazi tu. Ukitaka kutalii kupitia maji, basi safiri na meli yetu ya New Victoria hapa kazi tu, utakuwa umetalii vizuri sana katika Ziwa Victoria. Karibu sana.
Tamasha hili limejikita katika kuibua, kutambua, kutangaza maliasili zote zinazopatikana mkoani Kagera, kanda ya Ziwa, ambazo wakati mwingine zimeonekana kusahaulika katika sekta ya utalii. Malengo yetu ni kuzunguka nchi nzima kwa lengo la kuhamasisha utalii kupitia vivutio vilivyopo kwenye eneo husika na utamaduni kwenye maeneo husika. Watu wanaofahamu Arusha na Moshi ndio kitovu cha utalii nchini Tanzania. Lakini sisi wadau tutajitahidi sana kutangaza na kushawishi wageni kuja wafike kuona mkoa, vivutio vilivyoko mkoani Kagera ambavyo haviko sehemu nyingine. Lakini wengi tunawakosa wageni kwa sababu ya gharama kubwa ya kusafiri na kuendesha shughuli hizi, na pia na muda wa kutoka sehemu kama Arusha kufika Kagera. Kwa hiyo tunaiomba sana serikali iweke ruti ya ndege za mara kwa mara kutoka Arusha kuja Kagera kupitia Mwanza, na hiyo itasababisha hata safari za meli na kunyanyuka kwa utalii katika kanda ya Ziwa. Changamoto nyingine ni pamoja na ukosefu wa elimu sahihi ya masuala ya utoaji huduma kwa wateja. Mgeni rasmi wa mheshimiwa wetu, ukiwa ukanda wa kaskazini utaona utofauti kabisa wa huduma na unapokuja kanda ya Ziwa. Kwa hiyo tunaiomba, ni ukweli kwamba wafanyabiashara wadogo ndio wanaokutana na watalii, kwa mfano watu bodaboda, taxi, watu wa bajaji, mama ntilie, migahawa, wauza vinyago, watembeza watalii, lakini bado wanahitaji sana kuwezeshwa kujua namna gani ya kuhudumia mtalii katika hali ya ndani, yani kwa maana kumhudumia vyema.
Napenda nchi yangu kama mimi ninavyojipenda, nitaitangaza kokote mimi nitapokwenda, tatunza mazingira na mbuga nitazilinda, ili wajukuu zetu waje faidi matunda.
Tunashukuru kuwepo hapa, na kama nilivyosema kwamba tunatambua, lengo letu hasa ni kutambua matamasha kama haya kwa sababu ni kichocheo kikubwa sana cha utalii hapa nchini. Wizara yetu inahamasisha na inapanga, ina mikakati mikubwa ya kuendelea kushirikiana na wadau mbalimbali, hasa hawa wanaoanzisha matamasha. Hatuchagui, tunaangalia mtu binafsi anaweza kuanzisha vitu kama hivi. Tunaangalia kampuni, taasisi za watu binafsi, machifu. Ni sera ya utalii pamoja na sera ya mambo ya kale inahamasisha na iko tayari kuhamasisha wananchi ili waweze kuanzisha matamasha kama haya. Kwa hiyo sisi tunaona kwamba hii ni fursa mojawapo ya kuendeleza watalii.